Nyingine, viongozi wa Kenya Kwanza katika ukanda wa Bonde la Ufa wameshtumu vikali shambulizi dhidi ya Rais William Ruto la jana akiwa kwenye ziara yake katika kaunti ya Migori hapo jana. Rais William Ruto alitupiwa kiatu alipokuwa akihutubia umma. Wakiongozwa na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong, viongozi hao wamezitaka asasi za usalama kuchukua hatua za haraka na kuwakabili wahusika. Usalama wa viongozi wa kisiasa umeendelea kudorora siku za hivi karibuni, kwani mbunge wa Kasipul alipigwa risasi jijini Nairobi, hali hii ikiwafanya viongozi hao wa Bonde la Ufa kuhofia usalama wao iwapo vitengo husika havitajukumika katika kuwakabili wahusika. Viongozi hao wamezungumza mapema Jumatatu mjini Kapenguria.
Inafanyika kwa rais ni kama inafanyika kwa Wakenya wote, na tunataka kulaani kama viongozi kwamba hatuwezi kukubali mambo kama yale ambayo tuliona jana. Hata kama mtu ako na mambo yake, badala ya kuja na rushe kiatu, hata afadhali asihudhurie mkutano wa rais, ajikalie kwake, akae, badala ya kulete uchungu yake na kutaka kulete sasa hali ya taharuki katika taifa. So nataka tuseme kwamba sisi tunalani kitendo hiyo kabisa, na niliona jana hata viongozi wa sehemu ile waliongea vizuri, lakini baadaye wakati rais amechukua nafasi ya kuongea, hiyo kitendo ikatokea na sisi tukastuka sana, na tukasema kwamba hatuwezi kuchukulia kwa urahisi mambo kama hayo, na mtu yoyote, Mkenya yoyote ako na uhuru ya kuweza kutembea na kuongea sehemu yoyote ya Kenya hii.
Na kwa hivyo yale yalifanyika jana huko Migori, sisi kama viongozi ya kutoka West Pokot tunalaani hiyo kitendo na tunasema wale yule mwenye alihusika andakana ashikwe na apelekwe katika mahakama na afanyiwe akuwe charged.
Nafikiri kitendo kama hicho kitachochea sana usalama wa nchi, kwa sababu kama rais anaweza fanyiwa kitendo kama hicho na walinda usalama wako katika eneo hilo, nafikiri ni kitendo kibaya sana ambacho kinafaa kustumiwa kabisa kwa Kenya hii.